Subira Mgalu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali langu. Naomba sasa swali namba 62 lipate majibu ya serikali. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hadi kufikia Machi mwaka 2024, jumla ya ekari 340,245.3 zimebainishwa na kupimwa afya ya udongo kwa ajili ya programu ya BBT katika mikoa ya Dodoma, Kigoma, Mbeya, Singida, Tanga, Njombe na Kagera. Kwa sasa maandalizi ya mashamba yameanza katika mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara imepanga kuanza mradi wa BBT kwa halmashauri 100 zitakazotenga maeneo yenye hekta 200 kwa kujenga miundombinu ya umwagiliaji na kutoa utaalamu. Aidha, halmashauri zitakuwa na jukumu la kudahili vijana kutoka katika halmashauri husika ili waweze kunufaika na programu hiyo. Hivyo ninamshauri Mheshimiwa mbunge ahimize halmashauri yake itenge eneo litakalohitajika ili iwe miongoni mwa halmashauri 100 zitakazonufaika na mpango huo.
Mheshimiwa Mgalu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nitoe pole kwa wananchi wenzangu wa Rufiji wakiwemo wanawake na watoto kwa janga kubwa la mafuriko linaloendelea kutokana na mvua nyingi, na pia nimpe pole Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rufiji Mheshimiwa Mchengerwa. Lakini nishukuru sana serikali kwa kutukimbilia kwa haraka kitengo cha maafa kwa wilaya za Rufiji na Kibiti. Baada ya salamu za pole, naomba sasa niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kupitia ukurasa rasmi wa Mheshimiwa Waziri Bashe amefahamisha kwamba tarehe 20 serikali itatangaza kazi ya ujenzi wa mabwawa ya umwagiliaji ya Ngorongo na la Umwe, na kwa kuwa mabwawa haya yanatarajia pia kushughulikia na changamoto ya mafuriko, serikali haioni sasa ipo haja ya mradi huu wa BBT kwa wilaya kwa bonde la Rufiji, hususan wilaya ya Rufiji kwenda sambamba na ujenzi wa mabwawa haya ambayo yanatarajiwa kujengwa na serikali. Swali la pili, kwa kuwa inapotokea mafuriko mashamba ya umwagiliaji yanapata changamoto kubwa ya kuharibiwa kwa mazao, na kwa mfano skimu ya umwagiliaji ya Bagamoyo, na inapotokea tatizo hilo wananchi hawa wanaendelea kulipa tozo na ada mbalimbali kwenye mfuko wa umwagiliaji wa taifa. Je, serikali haioni ipo haja ya kuja na mwongozo endapo kunatokea mafuriko na yanaharibu mashamba ya umwagiliaji na wananchi hawapati mazao, kwamba tozo ile inayotakiwa kulipwa kwenye mfuko wa umwagiliaji wa taifa waweze kupewa nafuu kama kwa kuwa wamepata matatizo? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji mwezi huu tutatangaza tenda ya kujenga mabwawa makubwa mawili katika ile downstream ya Mwalimu Nyerere Hydropower, hususan katika eneo la Ngorongo pamoja na Mbakia Mtuli eneo la Umwe kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, na huo ndio msimamo na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo aliyatoa wakati ametembelea katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hilo ni kweli na linakwenda kutekelezeka kuhakikisha kwamba tunapunguza athari za mafuriko katika eneo la bonde la mto Rufiji. Lakini swala la pili kuhusu mwongozo, nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba ushauri wako tumeupokea na tutaufanyia kazi kwa sababu jukumu la serikali ni kusikiliza wananchi wake. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Wizara ya Maliasili na